Yes, watazamaji wa Afro-voice TV, mimi ni Frank Paul Afro-voice TV na leo tupo Kentucky, tumekutana na bonge la star ambaye si mwingine ni Ishikista. Ewa mambo vipi Ishikista?
Poa poa blaza mzima.
Ah, naona umepoa poa leo, kuna nini?
Ah, mambo sio mabaya, kawaida yangu daily lazima nitupie.
Wow. Ewa ni wewe umetrendi sana leo, nilikuwa kwenye Amazon nimeona vitu vikali. Kuna nguo fulani hivi nilikuwa nikitafuta, nikaona mbona amefanana Ishikista. Kwani kuna dili gani ndugu yangu? Tupe siri ya mafanikio.
Ah, unajua kwenye hizi kazi ambazo tunafanya kazi za fashion, kuna opportunity nyingi sana. Ikitokea ukipata, Mungu akikubless, ikija unapata, ukiwa mjanja sana, ukifuatilia unatengeneza hela nzuri sana. Ni kweli kabisa, yani ukiangalia kwenye Amazon sasa hivi nipo on chart. Yani kwenye chart, yes.
Hongera sana.
Asante sana.
Hiyo inatokana na nini? Mbona kuna vijana wengine ambao wanafanya kazi kama hizo za kwako, lakini amebahatika wewe, labda kuna njia gani ambayo umeitumia kupata dili hiyo?
Unajua Amazon ni kampuni kubwa sana.
Yes,
Ya uwezi ukawa DM ndio kwambia nataka nifanye kazi na nyie. Wao wenyewe wanakaa wana malida zao ambao wanakuwa na track everything, wanakuwa wanatembea social media. Kitu ambacho wanakiona kikifurahia, wakifurahia na wao ambao wanakivaa na wanacho kwenye kampuni yao, yeah, wanakuchukua wanaku DM.
Hivyo ulijisikiaje siku waliweza kuku-DM kwenye akaunti yako, ulijisikiaje kwanza?
Mwanzo niona ni AI yani. Nilikuwa siamini kafikiri ni AI, nika track, nikabidi nishike screenshot. Nikaenda kwenye simu ya dogo nikaweka pale, ikaja oh, kumbe kweli serious. Nikaenda kuangalia zile DM nikaona oh, walikuwa ni watu wa kweli, walikuwa sio scam.
Wow.
Yeah.
Eba, nahisi kuna vijana wengi ambao wanahangaika kwa kupata dili kama hizo, labda unaweza ukawaambia kitu gani ili na wewe kama wewe?
Wajue kuvaa, wajue kupendeza, wajue engo kukaa kwenye picha.
Wow.
Yeah.
Vipi fashion zako labda kuzipata like wewe ulikuwa unatumia njia gani ili na labda na wewe wanaweza kapitia njia hizo ili wapate dili hiyo?
No, kawaida tu, unajua ile unaenda sokoni unachukua zako nguo unaelewa. Eh, ukienda sokoni, ukienda kwenye online Amazon yenyewe unaenda kwenye app unaangalia kwa nguo unaelewa. Ile nguo ina zaidi kama mwaka mzima sasa hivi yani. Ndio nilivaaga, ndio wameelewa leo, ndio wanazo sasa hivi kwenye chat yani.
Wow.
Yeah.
Ishikista unaonekana huko bonge la star. Hata wasanii wakubwa wakija na nili Arizona wanakutaji wewe. Kuna siri gani na wasanii wakubwa lakini?
Ah, hiyo ni swala la kujibrand tu kama msanii, inatakiwa ujibrand. Mimi kama nafanya fashion, inatakiwa unapomeet na msanii akiwa hotelini kabla hajaingia kwenye show, inatakiwa uende kibrand, uende kama vile unataka kuchukuliaje. Ukipenda kuchukulia shabiki atakuchukulia shabiki, ukitaka kuchukulia mwana atakuchukulia mwana, ukitaka kuchukulia huyu jamaa kama manager hivi, kuna issue anataka kunipatia au kuna vazi anataka kunipatia tufanye naye kazi, ni wewe jinsi gani utajibrand. Ukitaka kuwa shabiki unafika pale unaona shobo nyingi sana, atakuchora fresh tu. Yeah.
Ah, ina maana kuna wengine wanajipelekaga kama vile shabiki na wanachukulia kama vile shabiki, si
Eh, let's say kwa mfano unamuona Aten Makanaki au unamuona Harmonize au unamuona tuseme Burna Boy kwenye backstage au kwenye hoteli. Unapomuona hapo unachangamka, hey, Diamond, sijui nani. Ile yako ile muda wako wa kwanza unamuona vile anakuwa kuchora zamani, anakuwa anakuelewa, oh, hapa ni shabiki, bodyguard anakuzuia. Lakini ukifika pale unamkaushia kwanza, unamchora, unampa tano, anakupa tano, yani anaelewa mwana huyu, familia kabisa. Eh.
Sawa, kama jinsi gani unavyotoka kusema hapa sasa. Kuna wale wengine kabisa tukikuona wewe wale wasanii wakubwa wakubwa unapiga nao picha, na kuna wengine kabisa hata picha wasipate. Kwani mnatumia nguvu gani kupata picha yenyewe?
Ndio ile tunarudi pale pale kwenye brand. Mimi nikienda kwa msanii yeyote yule ambaye namjua, ukisikia kuna msanii amefika Arizona, yeyote ule, labda yule Chris Brown wanafanya zile tour zao, labda hivyo. Lakini akiwa msanii ambaye anakuja kupiga concert pale Arizona ama tour ya kawaida, mimi kwangu ni rahisi sana kukutana naye. Labda nishishike picha, labda nishike kwenye page. Maana kwenye page yangu mimi picha tumeziona za mastaa.
Ya, nimeziona nyingi kabisa.
Ila zipo kwenye page yangu. Naachia status zinachomoa, zipo kwenye page yangu.
Kwa nini sasa?
Ah, sasa simpromote msanii. Naweza nikamtaja asi post.
Ah, kwa hiyo kama hajarepost unamtoa.
Ninamtoa, naitoa kwanza hii.
Ah, kumbe na wewe ni bonge la brand. Hautaki wakukanyage
Eh, inatakiwa hivyo.
Neno moja kwa wasanii.
Wasanii inabidi waheshimu brand zao, wawe serious na kazi, kazi ambazo wanazifanya ni nzuri sana. Waheshimu wanachokifanya, waamini anapotoa dala moja kwenda kushuti, alafu amuingizie hapo hapo dala moja, akijibrand itakuja kumzalia matunda mazuri. Asipojibrand Ataspendi na kuspendi na account ikawa na wanaihaki wanairudisha, wanaihaki wanairudisha na wanafungua nyingine. So inatakiwa ujue kujibrand kama msanii.
Sawa, tunarudi Marekani. Vipi, sijawahi kuona unapiga picha na wasanii wa Marekani au ambao wanalili wa naweza nikasema wa industry yetu manake.
Ina depend. Unajua kama kwa mfano pale kwetu panakujaga, walikujaga Cardi B, pakakuja Lil Durk, pakakuja wasanii wengi wanakujaga pale. Ina depend. Wale jamani magang. Unajua inakuwa sio rahisi kukutana naye. Kwa mfano ukienda backstage ya mtu fulani utakuta kuna magenge afu majeshi kibao Kibao wanamlinda ule msanii asije akamuuzuru.
Kibao.
So uwezi kwa mfano mimi nitoke tu sababu karibia amekuja tena kule nyuma na beef na watu wake. Unaweza kuwa namshuti yeye bahati mbaya kudemea wewe ndugu yangu nalala wapi?
Unakuwa umeisha.
Unakuwa naisha, naona issue tena hapo. So ina depend na msanii, labda ukutane na kwenye mall ama hotelini, inategemea na security ambayo atakuwa iko nayo. Wasanii wa Marekani wana security nyingi sana. Hasa wako kwenye matoa zao, yeah.
Sawa. Sasa tukirudi kwenye maisha ya kawaida, Ishikista ni mtu wa aina gani kabisa?
Mpole, humble, mwelewa.
Vipi, una mke?
Sina mke.
Una mpango wa kuwa na mke au inakuwaje?
Of course mimi mwanaume nitakuwa na mke tu.
Ikitokea leo?
Inshallah.
Wow.
Yeah.
Vipi swala la watoto, una mpango wa kuzaa wangapi kwani?
Mimi? 9.
Wow.
Yeah.
Ina maana ambaye atakutana na wewe ajipange kuzaa 9.
Azae, mama mtu anatakiwa ujipange kabisa kuzaa watoto 9. Yeah, inshallah.
Wanaume wangapi?
Ni Mungu tu.
Ikitokea umekosa wanaume kwako.
Ah, siwezi nikakosa, he?
Kweli?
Ah, siwezi nikakosa wanaume.
Neno moja kwa mwanamke ambaye utakutana naye.
I love you nikikutana na wewe dada.
Wow.
Yeah, you know how we do, man.
Yeah.
Yeah.
Ebane, nje na fashion.
Yeah.
Ishikista anafanya kazi gani au anaishi maisha ya aina gani? Labda.
They know my business. I do tax prepare, nafanya mambo ya mataxi, ma passport, na kutafuta ma driver license.
Wow, Ishikista. Kumbe wewe uko vizuri tajiri.
Tunapambana.
Wow, inshallah, inshallah.
Yeah, tunapambana, yeah.
Basi nadhani mimi sina maswali mengi, nadhani tunafikia kipindi cha kumalizia kipindi chetu.
Asante sana.
Sasa neno moja kwa mashabiki wa Afro-voice TV au watazamaji wa Afro-voice TV.
Watazamaji wa Afro-voice TV natakiwa endelee kusupport na naiona hii TV juhudi zao ni nzuri sana.
Ndiyo.
Mashabiki wanapambana, like tuendelee kusupport TV zetu. Afro-voice TV ni ya kwetu sisi sote yani. Ina support vipaji. Usipo support wewe haito kusupport wewe. Inatakiwa naangalia watu wanaangalia wengi, wakitoa msanii mpya mnawaangalia, ili mradi kesho kesho kutwa msanii akija kuwa mkubwa anajua ametoka mikono salama Afro-voice TV. Yeah.
Yes, asante sana bwana Ishikista.
Asante.
Nashukuru sana Ivani. Huyo ni Ishikista kwenye mambo ya fashion. Kama una tatizo la kupiga fashion nzuri bana, mcheki na nili Ishikista kwenye Instagram yake. Yaani iko muda wote ukituma hata nani chochote kile anajibu muda ule ule.
Yeah.
Mimi ni Frank Pro Afro-voice TV, sina mengi. Bye bye.